Moja ya fundisho ambalo limepatikana kwenye kisa hiki cha usaliti wa mama, jinsi mama alivyomroga mtoto wangu sababu ya mapenzi, ni pamoja na ile sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Tumeshuhudia kwa pamoja namna ambavyo dada Christina alisimama kwa ajili ya kutetea haki zake za msingi, na hatimaye mahakama ikamtambua kama Godfrey ndio baba halali wa mtoto wake. Hapa ningependa sana msikilizaji ujifunze na nikukumbushe kwamba sheria hii ya ndoa, kwa sababu inafahamu wazi wakina mama wengi wapo vijijini na wanapata shida kutokujua kwa sheria, ndo kunakosababisha wapate matatizo mbalimbali. Kwa hivyo wanajikuta wanakosa haki zao na pia wanasababisha watoto wao kukosa haki zao za msingi kama vile huduma za chakula, mavazi, malazi, afya na elimu, kutokana na uzembe wa kutoelewa juu ya haki, kwani wamekuwa wakidhani kwamba hawana haki juu ya mali pale wanapoachana ama kutengana na waume zao. Dada Christina anasisitiza kwamba elimu hii iende kwa wote, hasa wanawake ambao wanakutana na kadhia kama ambayo amekutana nayo. Anasema inapotokea umetengana na mumeo kwa sababu ya ugomvi wa mara kwa mara, ukatili wa kijinsia, ama unakuta mume wako amepata mwanamke mwingine nje ya ndoa, hivyo akaamua kukufukuza ili mwanamke wake ampishe atawale katika nyumba yake ambayo mmejenga pamoja. Hayo yote yakitokea kama ambavyo imemtokea yeye kwa mume wake kumfukuza kwa sababu alikuwa akitembea na mama yake mzazi, hautakiwi kuwa mnyonge kama ambavyo aliuonesha Christina mwanzoni. Inabidi usimame imara katika kupigania haki yako ya msingi ya ndoa. Kuna usemi usemao kuwa chozi la mwanamke siku zote huwa haliendi bure. Inabidi utafakari usemi huu na kisha uchukue hatua pale unapoona umelia sana muda mrefu bila kufutwa machozi. Maamuzi yanaanza kwako wewe mwenyewe. Dada Christina anasema kwa wao Wakristo huwa wanaamini katika ndoa moja tu. Hivyo inapotokea bahati mbaya mmetengana ama umefikia mwisho wa ndoa hiyo, haiwezi kurudi tena kama zamani. Na unakuta tayari mmekwisha fikishana mpaka kwenye vyombo vinavyotambulika kisheria kwamba vina mamlaka ya utatuzi na kusimamia haki za ndoa, lakini huko kote imeshindikana kupata suluhu. Mpaka kufika hapo unaruhusiwa kwenda mahakamani, na mahakama ndiyo chombo pekee cha mwisho chenye uwezo wa kuvunja ndoa hiyo. Dada Christina anawaamsha kina mama wengi hasa wa vijijini ambao hawatambui sheria, wajue kwamba haki zao za msingi zipo na wanaume wana haki ya kuwapa kile ambacho wamechuma pamoja. Na kwa kawaida mahakama hutoa talaka kwa ndoa ambayo imedumu kwa kipindi cha miaka 2 au zaidi. Lakini pia inaweza kutoa talaka hata kama ndoa haijadumu kwa kipindi hicho cha miaka 2 na zaidi, iwapo mlalamikaji atatoa sababu zilizo na uzito zaidi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wa Christina. Baada ya kudai talaka yake mahakamani na hatimaye kuipata, hakimu aliamuru mume wake agawane mali sawa kwa sawa na yeye, ikiwa ni sambamba na kutoa matunzo pamoja na kugharamia huduma zote muhimu za mtoto. Dada Christina anasema kiukweli nilimshukuru sana Mungu baada ya kufanikiwa kupata haki yangu, lakini pia sikuacha kumshukuru rafiki yangu Dorothea kwa sababu bila yeye sidhani kama ningekuwa na uwezo ama wazo hilo la kwenda mahakamani kudai haki yangu. Nilimshukuru pia yule wakili Jafari Mpole kwa msaada wake mkubwa ambao aliuonyesha katika kipindi chote mpaka kuhakikisha nafanikiwa kupata haki yangu kama alivyoniahidi. Baada ya kupita siku kadhaa, hatimaye nilirudi kwenye nyumba yangu na kuanza kuishi na mwanangu Baraka, huku furaha na amani vikiwa vimetawala. Ile huzuni iliyokuwa imenitawala katika kipindi hicho ilipotea kabisa. Moyo wangu ukasahau kila kitu kilichowahi kutokea maishani mwangu. Naweza kusema nilifungua ukurasa mpya wa maisha yangu. Na ikawa hivyo. Nakumbuka mume wangu aliamua kuhamia kwenye nyumba nyingine ambapo aliendelea kuishi na mama yangu. Siku zikaendelea kukatika huku maisha yangu yakiendelea kama kawaida. Kumbe kile kitendo cha kupewa haki yangu na mahakama kilimuumiza sana mama yangu na kumchanganya vibaya mno. Hakupenda kunyang'anywa mali ambazo nilipewa mimi kwa sababu hakutambulika kisheria kwamba alikuwa ni mke halali wa Godfrey. Huwezi kuamini, huo ndio ulikuwa mwanzo wa mama yangu kulipiza kisasi chake kama alivyoniahidi siku moja ya kwamba angenionyesha, na kweli alinionyesha ni kwa jinsi gani ambavyo alikuwa na roho mbaya na hakuwa na ubinadamu hata kidogo. Na kusimulia haya yote yanayohusu maisha yangu ili uone ukatili alionifanyia mama yangu mzazi.
Awali sikufahamu kama alipanga kunifanyia ubaya kama sehemu mojawapo ya kulipiza kisasi. Baada ya mambo yote kumalizika na kila mtu kuendelea na maisha yake, niliamini huo ndio ulikuwa mwisho wa kila kitu. Japokuwa moyo uliuma kila nilipoona mume wangu bado anaendelea kuishi na mama yangu, lakini sikuwa na jinsi ya kufanya kwa wakati huo. Muda ndio tiba ya tatizo, nami nilimwachia Mungu kunikiamini siku moja ningesahau kila kitu. Siku zilizidi kukatika huku nikiendelea kumlea mwanangu katika malezi yaliyokuwa mazuri, japokuwa yalikuwa ni ya upande mmoja. Kutokana na pesa pamoja na mali ambazo niligawana na mume wangu, siku moja rafiki yangu Dorothea alinishauri nifungue biashara ambayo itanisaidia kuendelea kuzalisha pesa katika kipindi hicho ambacho bado nilikuwa katika ulezi. Nilikubaliana na ushauri wake. Unajua pesa haziongezeki kwa kuzitumia au kuzifunga kibindoni. Nilifanya kama alivyonishauri kwa kuziingiza kwenye mzunguko wa biashara. Baada ya kupita mwezi mmoja, hatimaye nikafanikiwa kufungua duka kubwa la nguo za kike na watoto, ambapo nilimwajiri msichana anisaidie kuuza na nilikuwa nikimlipa kila mwisho wa mwezi. Maisha yangu yakabadilika kwa asilimia kubwa sana. Sikuwa tena yule Christina ambaye kila siku nilikuwa nadondokwa na machozi. Kuna usemi usemao kuwa siku zote katika maisha nyakati za huzuni huwa zinachukua muda mrefu kuondoka, lakini nyakati za furaha huchukua muda mfupi mno maishani. Hivyo ndivyo ilivyonitokea. Baada ya kupita mwaka mmoja, ile furaha iliyokuwa imetawala katika maisha yangu hatimaye ikapotea ghafla na kuikaribisha huzuni iliyodumu milele. Hapa ilikuwa ni baada ya mwanangu Baraka kuanza kuugua ugonjwa wa ajabu sana, ugonjwa uliokuwa unamtesa usiku na mchana. Nakumbuka alianza kutokwa na vipele mwili mzima na baadaye tumbo lake likawa kama vile linajaa maji. Hali hiyo ikanitisha sana. Nikalazimika kumpeleka hospitalini ili apimwe na kugundulika kuwa alikuwa na tatizo gani lililomfanya mpaka akawa katika hali hiyo. Lakini kitu cha kushangaza, baada ya kupimwa, majibu ya daktari yalionyesha kwamba alikuwa hana ugonjwa wowote ule. Dokta, unasemaje? Nilimuuliza daktari huku nikishangaa sana. Vipimo vinaonyesha kuwa mwanao hana ugonjwa wowote unaomsumbua, alinijibu daktari huyo. Inawezekana vipi? Hata mimi mwenyewe nashangaa. Huu ni ugonjwa wa ajabu. Kiukweli sikutaka kukubaliana na majibu hayo. Kwa jinsi nilivyokuwa nikimuona mwanangu alivyokuwa akiteseka pamoja na majibu niliyopewa hayakuniingia akilini hata kidogo. Labda nikwambie kuwa huo ndio ulikuwa mwanzo wa kuteseka na mwanangu hospitalini kila siku iitwayo leo. Niliamini ugonjwa wake ulikuwa na tiba, lakini hilo lilikuwa ni sawa na kumfariji mjane kwamba kuna siku mume wake angerudi, jambo ambalo lisingewezekana hata kidogo. Nilikuwa kwenye wakati wa huzuni kubwa, na kila nilipokuwa nikimwangalia mwanangu jinsi vipele vilivyokuwa vimemjaa mwili mzima pamoja na tumbo lake kujaa maji, kiukweli nilishindwa kuvumilia. Nilijikuta machozi yakianza kunidondoka na kutiririka mashavuni mwangu, huku nisijue ni lini mwanangu angeweza kupona ugonjwa huo uliokuwa unampa mateso makali mno. Baada ya kwenda hospitalini na daktari kunipa majibu kwamba mwanangu hakuwa na ugonjwa wowote ule uliokuwa unamsumbua, kiukweli nilihisi kuchanganyikiwa vibaya sana. Hiyo haikuwa ni hali ya kawaida, kizingatia mwanangu alionyesha ni kwa jinsi gani alivyokuwa akiumwa na kuteseka, hasa katika umri mdogo aliokuwa nao. Uamuzi ambao niliamua kuuchukua, nilienda katika hospitali nyingine huku nikiamini labda ningeweza kupata majibu ya tofauti yenye kunifariji moyo wangu na huenda yakanipa matumaini juu ya matibabu ya mwanangu. Lakini kitu cha kushangaza, baada ya kuchukuliwa vipimo, majibu yalikuwa ni yale yale. Haikuonekana alikuwa na tatizo gani lililosababisha hali aliyokuwa nayo. Wakati huo ambao daktari alikuwa akinipa majibu, yeye mwenyewe alishangazwa sana na hali hiyo. Hakutaka kukubaliana nayo hata kidogo. Kitu alichokifanya, akaanza kuniuliza maswali ili ajue nini kilichokuwa kimesababisha hali hiyo kitaalamu. Ulishawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta tiba mbadala ya ugonjwa huu? Aliniuliza huku akinitazama usoni. Hapana, sijawahi, nilimjibu. Sawa. Je, ulishawahi kuthubutu kutafuta mtoto kwa njia za kishirikina? Akaniuliza tena yule daktari. Hapana, sijawahi na siamini katika imani hiyo.
Okay, una uhakika? Ndiyo dokta. Lakini kwa nini unaniuliza hivyo? Nimekuuliza hivyo kwa sababu ni jambo la kushangaza mno kumpima mtoto anayeumwa kisha ugonjwa usionekane. Sasa utanisaidiaje dokta? Maana nahisi kuchanganyikiwa na mtoto wangu ndo huyo anaumwa na kuteseka. Hapa kitu cha kufanya itabidi atolewe maji yaliyojaa tumboni. Hiyo ndio njia pekee ya kumsaidia kwa wakati huu. Anaweza kupona? Nilimuuliza kwa sauti iliyokosa matumaini. Tutaangalia maendeleo yake, kama hali hiyo haitojirudia tena, basi atakuwa amepona, alinijibu, japokuwa hakuonyesha kuwa na uhakika wa 100%. Kuna usemi usema kuwa uongo wa daktari ndio nafuu ya mgonjwa. Usemi huu ndio ambao uliniingia. Maneno ya daktari yalinipa matumaini, nikaamini kabisa mwanangu Baraka angeweza kupona na kurudi katika hali yake ya zamani. Hilo ndilo ambalo nililihitaji kwa wakati huo. Hata hivyo, mwanangu aliweza kutolewa lita 5 za maji tumboni na kurudi kuwa katika hali yake ya zamani. Nilifurahi sana. Nikamshukuru Mungu kwani niliamini yeye ndiye aliyeamua kutenda muujiza wake wa kumponya mwanangu kutoka katika hali ile ambayo ilikuwa ni ya mateso sana. Lakini kingine ambacho bado kiliendelea kumtesa mwanangu ni vipele ambavyo bado vilikuwa vimemjaa mwili mzima. Baada ya kufanyiwa operation hiyo ya kupunguzwa maji, wiki moja ikapita na hatimaye tumbo lake likarudi tena kuwa katika hali ile ile ya kujaa maji. Safari hii ilikuwa ni mara mbili ya ile mwanzo. Hofu ikanitawala moyoni mwangu. Ilibidi nimpeleke tena hospitalini. Kwa sababu nilikuwa nikisaidiana kulea mtoto na mume wangu ambaye katika kipindi hicho tulikuwa tumeachana, niliona sio vizuri kuficha maradhi. Nilichokifanya, nilimpigia simu na kumbuka siku hiyo ilikuwa ni majira ya mchana kama kwenye saa 7 hivi. Baada ya kupokea nikamweleza tatizo lilokuwa linamtokea mtoto. Nipo hospitalini, mtoto anaumwa, nilimwambia mara baada ya salamu fupi. Anaumwa nini? Aliniuliza kwa ghadhabu. Mimi sijui ni ugonjwa gani unamsumbua, ila tumbo lake linajaa maji. Bila sababu? Ndiyo, nipo hospitalini lakini. Ah, sawa. Kwa hiyo sasa unataka mimi nikusaidie nini? Unasemaje Godfrey? Sema shida yako iliyokufanya unipigie simu muda huu. Aliniuliza swali ambalo sikulitegemea kiukweli. Moyo wangu ulikuwa ni kama vile umepigwa na ganzi muda huo. Nilishindwa kumjibu kitu, nikabaki kimya huku simu yangu ikiwa bado ipo sikioni mwangu. Sema shida yako iliyokufanya unipigie simu muda huu, alirudia kuniuliza swali hilo. Godfrey, nimekupigia simu kukujulisha kuwa mwanao anaumwa na sio kingine, nilimwambia huku nikiuvunja ukimya uliokuwa umetawala. Sawa, asante kwa taarifa yako, aliniambia kisha akakata simu. Kiukweli nilijisikia vibaya sana. Kitendo cha kunikatia simu moja kwa moja kilionyesha ni kwa jinsi gani taarifa hiyo kwa upande wake haikuonekana kama ilikuwa na umuhimu wowote. Nilijikuta najutia sana kitendo changu nilichokifanya cha kumpigia simu mume wangu. Ni dhahiri kwamba bado nilionyesha udhaifu mkubwa wa kushindwa kuishi bila yeye. Swali ambalo nilijiuliza kichwani mwangu ilikuwa ni moja. Kama nilikwisha achana naye na kila mtu katika kipindi hicho alikuwa akiendelea na maisha yake, kulikuwa na ulazima gani wa kumtafuta na kumjulisha hali ya mtoto? Hata kama alikuwa akimhudumia kwa namna moja ama nyingine, kulikuwa kuna haja gani? Ni hapa ambapo niligundua kuwa hata katika huduma alizokuwa akizitoa kwa mtoto hakuzitoa kwa ridhaa yake, isipokuwa ni kwa sababu mahakama ndio iliyomwamuru kufanya hivyo. Naweza kusema ni kama vile alilazimishwa, huku moyo wake ukiwa hauna mapenzi hata chembe kwa mwanaye. Hilo sikuliona kama lilikuwa ni tatizo hata kidogo. Nilichukulia kama ni sehemu mojawapo ya changamoto na mwisho wa siku ingeweza kupita. Nilichokifanya, niliendelea kuhangaika na mwanangu hospitalini, japokuwa alikuwa katika hali mbaya sana, lakini moyoni mwangu niliamini angeweza kupona na kurudi kuwa katika hali yake ya zamani. Baada ya kumpeleka hospitalini na kuonekana hali aliyokuwa nayo, daktari aliniambia hakukuwa na msaada mwingine zaidi ya ule ule wa kumtoa maji yaliyokuwa yamejaa tumboni. Kwa hiyo dokta, unataka kuniambia mwanangu hawezi kupona, kila siku kazi itakuwa ni hiyo? Nilimuuliza kwa sauti iliyojaa huzuni tele huku nikihitaji ufafanuzi. Sina maana hiyo, isipokuwa tatizo la mwanao halijulikani, ugonjwa gani hasa unaomsumbua.
Aliniambia daktari. Maneno yake aliniumiza kupita kawaida. Kiukweli hakukuwa kuna kipindi ambacho nilikuwa katika maumivu makali kama kipindi hicho. Kila nilipokuwa nikimuona mwanangu jinsi alivyokuwa akiteseka, na majibu ambayo nilipewa yalizidi kunichanganya vibaya mno. Siku hiyo mwanangu alitolewa lita nyingine 8 za maji tumboni mwake. Baada ya kutolewa, hali yake ghafla ilibadilika na kuwa mbaya zaidi, hali iliyosababisha mpaka akalazwa kwenye chumba chenye usimamizi maalum. Hicho kilikuwa ni kipindi ambacho niliteseka sana na mwanangu hospitalini. Hali yake haikuridhisha hata kidogo. Na kitu cha kushangaza, tumbo lake lilikuwa likiongezeka maji kila siku, hali ambayo iliwashangaza hata madaktari ambao walishindwa kuelewa tatizo hilo lilisababishwa na nini. Kazi kubwa iliyokuwa ikifanyika ni kutolewa maji tumboni kila ilipokuwa ikiongezeka. Kwa mateso ambayo alikuwa akiyapitia mwanangu, niliamini Mungu pekee ndo ambaye angeweza kufanya muujiza. Ni hapa ambapo nilikuwa nikikesha usiku mzima nikifanya maombi, huku nikiamini siku moja mwanangu angeweza kupona. Nilitamani hata ugonjwa huo uhamie kwangu kuliko kushuhudia mwanangu akiteseka. Nilibaki nikimuomba Mungu anisaidie, huku nisijue ni kitu gani kibaya ambacho kingeweza kumtokea mwanangu. Hali ya mwanangu iliendelea kuwa mbaya sana. Kila siku ilikuwa ni afadhali ya jana. Tumbo lake liliendelea kujaa maji, huku vile vipele vilivyokuwa vikimtokea mwilini vikiendelea kukua, hali iliyosababisha nizidi kuingiwa na hofu kubwa mno moyoni mwangu. Kutokana na hofu hiyo iliyoninyima furaha kila wakati na kunifanya nisononeke, ilibidi nimweleze daktari, na ndipo hapo alipoamua kunipa dawa ya kumpaka ambayo aliamini ingeweza kumsaidia. Baada ya kuanza kuitumia hakukuwa kuna matumaini yoyote, bado aliendelea kuteseka. Kiukweli kila nilivyokuwa nikimwangalia mwanangu jinsi alivyokuwa akiteseka, roho yangu iliniuma sana. Hicho kilikuwa ni kipindi ambacho mume wangu hakutaka kushiriki wala kusikia jambo lolote lile kuhusu ugonjwa uliokuwa unamsumbua mtoto wetu. Nilisimama mimi kama mimi katika kuhakikisha mwanangu anaendelea kupatiwa matibabu, hasa katika kipindi chote ambacho alikuwa amelazwa hospitalini hapo. Nakumbuka siku moja Dorothea alinipigia simu kunijulia hali. Hapa ilikuwa ni baada ya kupita wiki moja tangu daktari aliponiambia kuhusiana na hali ya mwanangu, ya kwamba maendeleo yake hayakuwa mazuri sana, hivyo ilibidi aendelee kuwa katika uangalizi wa muda hospitalini mpaka pale ambapo hali yake ingeimarika na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Baada ya simu yangu kuita kwa muda, nilipokea kisha nikaanza kuzungumza naye. Vipi mpenzi, za siku nyingi? Mbona umenisusa hivyo jamani? Aliniuliza Dorothea baada ya salamu. Nzuri, wala sijakususa mpenzi, ila nauguliwa na mwanangu. Nilikosa muda wa kukutafuta, nilimwambia kwa sauti ya huzuni. Mbona hukunipigia simu sasa ukaniambia mpaka nimekupigia mwenyewe jamani? Nisamehe kwa kuchelewa kukupa taarifa, ila nilipanga nikwambie. Sawa. Nini zaidi kinachomsumbua Baraka wetu jamani? Kiukweli hata sijui, amepimwa lakini hajaonekana na ugonjwa wowote. Kivipi sasa? Na hilo linawezekanaje? Ndio hivyo ndugu yangu, tumbo lake linajaa tu maji kila siku na mwili wake umetokwa na vipele chungu nzima. Mungu wangu. Taarifa hiyo ilimshtua sana Dorothea. Hakutaka kuamini kama mwanangu alikuwa akipitia katika kipindi hicho cha mateso. Kutokana na huruma aliyokuwa nayo, aliniambia kuwa alitaka kuja kumuona Baraka. Nikamweleza hospitali ambayo alikuwa amelazwa kwa wakati huo. Siku iliyofuata majira ya asubuhi alikuja na kumuona. Hali ambayo alimkuta nayo mwanangu kiukweli ilimfanya atokwe na machozi, jinsi alivyokuwa amelala kitandani huku tumbo lake likiwa kubwa kupita maelezo. Hata kama ungekuwa ni wewe umepata nafasi hiyo ya kumuona, ni lazima ungedondokwa na machozi. Ungemlilia kutokana na umri mdogo aliokuwa nao pamoja na mateso aliyokuwa akiyapitia. Hakustahili maumivu hayo abadan. Pole sana Christina. Kweli Baraka anateseka, aliniambia huku machozi yakiendelea kutiririka mashavuni mwake. Asante, niliitikia. Kwa hiyo daktari anasemaje? Kama nilivyokuambia, amepimwa lakini ugonjwa hauonekani. Hapa wanachokifanya madaktari ni kumtoa maji kila yanapojaa tumboni. Nilipomwambia maneno hayo, alizidi kuumia mno. Alirudia kumwangalia mwanangu pale kitandani jinsi alivyokuwa amelala. Kiukweli alizidi kumwonea huruma sana.
Kutokana na hali aliyokuwa nayo mwanangu, Dorothea aliniambia huenda labda alirogwa na ndio sababu ya ugonjwa huo kutoonekana. Hapana, siamini kama hilo linawezekana. Hivi ni nani ambaye anaweza kumroga mtoto mdogo kama huyu asiyekuwa na hatia? Nilimwambia huku moyoni mwangu nikiamini haya yalikuwa ni majaribu ya Mwenyezi Mungu. Mungu alikuwa akinipitisha katika kipindi hicho kigumu, huku lengo lake likiwa ni kutaka kuiona imani yangu jinsi ilivyokuwa thabiti. Christina, sasa hivi dunia imebadilika sana. Usiamini kila kitu ni mpango ya Mungu. Muda mwingine binadamu hupanga na huharibu maisha ya binadamu wenzao, aliniambia. Japokuwa maneno aliyoniambia Dorothea alikuwa na ukweli ndani yake, lakini sikutaka kukubaliana naye. Nakumbuka kuna kipindi kilifikia mpaka akawa ananishauri niende kwa waganga wa kienyeji kutafuta tiba mbadala, lakini sikutaka kumsikiliza. Neno langu kubwa ambalo nilipenda kumwambia ni kuwa kama Mungu ndiye aliyempa ugonjwa huo wa ajabu, basi yeye ndiye ambaye angeweza kumponya na sio vinginevyo. Siku zikazidi kukatika huku mwanangu akiendelea kupatiwa matibabu kama kawaida. Katika kipindi chote ambacho alikuwa amelazwa hospitalini hakukuwa kuna mabadiliko yoyote. Bado aliendelea kuteseka na tumbo lake lilikuwa linajaa maji kila siku. Kwa muda wa miezi mitatu ambayo alikuwa amelazwa, tayari alikwisha tolewa zaidi ya lita 100 za maji tumboni. Lakini bado maji yalikuwa yamejaa katika tumbo lake, hali ambayo ilimshangaza kila mtu ambaye alimuona. Katika kipindi hicho bado sikuchoka kumwomba Mungu. Niliendelea kumwombea mwanangu usiku na mchana, huku nikiamini ipo siku isiyokuwa na jina angepona na kurudi kuwa katika hali yake ya zamani. Hilo ndilo lilikuwa hitaji langu kubwa. Siku ziliendelea kukatika. Nakumbuka siku moja Dorothea alikuja hospitalini kwa mara nyingine tena akanishauri niende kwa mganga, kwani kwa kuendelea kukaa hospitalini hali ya kuwa mwanangu hakujulikana alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa gani, ningeendelea kupoteza pesa bila kutibu chochote. Mfano wake ulikuwa ni sawa na kuchukua pesa na kisha kuzitupa shimoni. Kitendo hicho kisingeweza kunipa faida yoyote zaidi ya kupoteza muda na kuambulia maumivu. Lakini kabla sijamaliza sentensi yangu alinikata kauli. Usiseme lakini Christina, huoni hapa ni kama vile unacheza mchezo wa patapotea? Aliuliza. Japokuwa swali hilo lilikuwa na mantiki kubwa sana, lakini kutokana na imani yangu kutoamini sana mambo ya uchawi, ushauri wake sikutaka kuupa kipaumbele. Kama ilivyokuwa kawaida yangu, nilimwambia Mungu ndiye ambaye angeweza kumponya mwanangu. Christina, hivi umemwona mwanao jinsi anavyoteseka? Huu ugonjwa sio wa kupona hospitalini. Amini mwanao kuna mchezo mchafu amefanyiwa, sio bure. Aliniambia kwa kunihakikishia, utadhani huyo mtu aliyemroga mwanangu alimuona. Dorothea, kwa nini unaamini sana katika uchawi? Nilimuuliza. Uchawi upo shogangu, asikudanganye mtu, alinijibu. Akili yangu muda huo ni kama vile ilikuwa imefungwa. Sikuwa na ufahamu wa haraka wa kufikiria ama kujua ni kitu gani ambacho nilitakiwa kukifanya kwa wakati huo. Japokuwa Dorothea alikuwa mstari wa mbele kunishauri na kuniambia nilitakiwa kutafuta tiba mbadala, lakini katika kipindi hicho chote nilikuwa mtu wa kumpinga na kuamini kwamba Mungu ndiye ambaye angeweza kumponya mwanangu na si vinginevyo. Ilikuwa hivyo. Ajabu sana, hata wazo la kwenda kanisani muda huo sikuwa nalo kabisa. Nilibaki nikimwomba Mungu huku nikiishi kwa tumaini la kusubiria muujiza wake kwa mwanangu. Maneno aliyoniambia Dorothea haikuwa ni mara ya kwanza, ya pili wala ya tatu. Kila siku wimbo wake ulikuwa ni ule ule wa kwenda kwa mganga. Ni kama vile alijua ni kitu gani kilichokuwa kikiendelea nyuma ya pazia. Baada ya kupita wiki moja, hali ya mwanangu kidogo iliimarika. Hiyo daktari alinipa ruhusa ya kurudi nyumbani kwa ajili ya kumuuguza, japokuwa kwa maelezo yake aliniambia kuwa tumbo lake lingeendelea kujaa maji. Kiukweli hali hiyo iliendelea kuniumiza mno kama mama ambaye nilitamani kumuona mwanangu akikuwa vizuri, tena mwenye afya nzuri kama watoto wengine niliokuwa nikiwaona mtaani. Kipindi hicho kilikuwa ni kipindi ambacho nilitumia pesa nyingi sana bila mafanikio yoyote. Ilifikia wakati hata biashara yangu iliyumba, na yote ilisababishwa na tatizo lililompata mwanangu. Bado Dorothea aliendelea kunishauri nikubali kwenda kwa mganga. Japokuwa nilikataa, lakini aliendelea kuniaminisha kwamba mwanangu alikuwa amerogwa na nilitakiwa kutafuta tiba haraka iwezekanavyo.
Kama windo linavyonaswa mtegoni, kama mwanamke mjanja anayenaswa kizembe na mwanaume mlaghai, nami niliguswa na kukubaliana na Dorothea kuongozana naye mpaka kwa mganga aliyenisisitizia kila siku. Huyo mganga yuko wapi? Nilimuuliza. Tanga shogangu, wala sio mbali, alinijibu. Nilishtuka sana hasa baada ya kunitajia jina la mkoa huo. Vipi kushtuka mwenzangu? Aliniuliza. Kwani hapa Dar hakuna mganga mpaka twende Tanga? Hapa Dar hakuna mganga ninayemfahamu. Tanga yupo mganga mmoja ninayemfahamu na aliwahi kunisaidia. Naamini hata wewe anaweza kukusaidia. Sawa, nilimwambia huku nikikubaliana naye, japokuwa mpaka kufikia muda huo bado nilikuwa siamini kama kweli mganga huyo angeweza kumsaidia mwanangu akapona. Maisha yana fumbo gumu sana. Dada Christina amepitia majaribu mengi sana kwenye ndoa yake. Jaribu hili ni jaribu la mwisho kabisa kwenye simulizi hii, jaribu la maradhi ya mtoto wake. Rafiki yake anamshauri waende kwa mganga wa kienyeji Tanga. Unadhani huko ndipo suluhu ya matatizo ya mtoto wake yatapatikana? Usikose kufuatilia kisa hiki sehemu ya mwisho. Mwandishi wa kisa hiki ni Juma Hiza kama alivyosimuliwa na dada Christina. Usikose mwendelezo wake. Kwa heri.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.